Ndiye njia ya wokovu ipasayo kwa kila Mkristo kuifuata, na neno lake ndiyo taa ya miguu yetu ituongozayo katika safari zetu. Sikia. Siku ya wokovu ni leo. Ya kupasa ndugu, tambua wokovu wako.
Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani.
Sisi tuliokoka tunayo matumaini ya kuishi ndani yake Yesu Kristo, maana yeye ndiye Mwokozi na mwangaza katika njia zetu.
Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Tazama, Bwana Jehova ni nuru yangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani. Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani.
Mungu ameleta wokovu wa bure kwako ili akuepushe na hatari ya hukumu ya milele. Mungu ameleta wokovu wa bure kwako ili akuepushe na hatari ya hukumu ya milele. Usipuuzie, fanya haraka uokoke. Usipuuzie, fanya haraka uokoke.
Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani. Siku ya wokovu wangu ni pale nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kupitia siku hiyo inanifanya niishi maisha yenye amani.
Yeye ni mfalme asiyeshindwa na chochote, Baba milele. Leo ndo siku kuu ya wokovu wako, tumekutangazia baraka tele na neema. Atubu msimamo wako usiokuwa wa kweli, imani na umwamini Bwana
Yesu Kristo kikweli kweli.
Atubu msimamo wako usiokuwa wa kweli, imani na umwamini Bwana
Yesu Kristo
Yeah!
Wokovu ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Fanya hatua leo, mpokee Yesu ili uweze kuurithi ufalme pamoja na watakatifu.
Omba msamaha wa dhambi kwa utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Dumu katika neno la Mungu.
Omba msamaha wa dhambi kwa utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Dumu katika neno la Mungu.
Mungu ndiye chanzo cha wokovu kupitia mateso ya Yesu Kristo kuwa fidia ya ulimwengu mzima. Mungu ndiye chanzo cha wokovu kupitia mateso ya Yesu Kristo kuwa fidia ya ulimwengu mzima. Anainuliwe Bwana, siku kwa siku, kutuchukulia mizigo yetu.
Bwana, kwa siku,
Mungu ndiye wokovu wetu. Ainuliwe Bwana, siku kwa siku, kutuchukulia mizigo yetu.
Bwana, kwa siku,
Mungu ndiye wokovu wetu.